Kwa hiyo watu wa kusini leo mnaponyonywa kama wazungu walivyowanyonyeni, mna sababu za kukataa unyonyaji, na nitaeleza kwa sababu. Kwa mfano, zao la korosho ni zao linaloongoza kwa kuingiza fedha nyingi katika nchi. Uongo kweli? Mwaka 1970 watu wa Vietnam, nchi ya Vietnam ambayo inaongoza kwa kuuza korosho nyingi, baadaye Ivory Coast na ya tatu Tanzania, walikuja kujifunza kilimo cha korosho Tanzania hapa mwaka 1970. Na wakati ule Mwalimu Nyerere aliendeleza viwanda korosho. Haya magara yote, hivi viwanda vyote baadaye vimegeuzwa kuwa magara ya vyama vya ushirika, vilikuwa viwanda, na nitaeleza kwa kina baadaye. Nasema uongo? Si kuna wazee hapa? Si mnajua vilikuwa viwanda vile, baadaye vikageuzwa vimekuwa magara ya vyama vya ushirika ikiwemo MAMCU. Sasa kwenye zao la korosho, kulima unalima mwenyewe, uongo kweli? Kuna siku mtendaji wa kata amekuja kama serikali akashika jembe shambani kwako? Huyu DC ameshawahi kuja? Katibu tawala, OCD, polisi? Unalima mwenyewe, unapanda mwenyewe, salfo unapiga mwenyewe. Ukivuna tu kwanza anaweka mageti njiani, wanataka ushuru. Uongo kweli? Unalipa ushuru wa kwanza, unatoa mzigo shambani. Baadaye mzigo wako unakabidhi kwa chama cha msingi. Chama cha msingi kinachukua mzigo wako, wanaanza kunyonya pale. Chama cha msingi kinaanza kufanya nini? Ukipeleka pale tu, ikiingia pale, kila kilo moja kuna gharama inaitwa gharama ya usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika. Anakula 100 yako pale. Tayari ulishalipa ushuru getini, lakini na yeye anakula 100 hapa. Kuna kitu kinaitwa mtunza gara, anakula shilingi 37. Kuna kitu kinaitwa ukaguzi, wanakula shilingi 2. Hiyo ni kilo moja mkulima. Kuna kitu kinaitwa dhamana ya utunzaji mazao ghalani, shilingi 35. Usafirishaji 50. Gharama ya usimamizi mauzo shilingi 5. Usimamizi mkoani shilingi 2. Usimamizi wilayani, yani kila sehemu wewe wanasimamia shilingi 2. Vifungashio shilingi 20. Maendeleo ya zao shilingi 30. Huo ni upande mmoja. Hiyo imetoka moja kwa moja kwa mkulima. Inakuja ya pili. Sasa hicho ni chama cha msingi kimekukata hapo. Lile zao lako linahamia chama cha ushirika. Yaani nchi kuna upumbavu ambao ukiusikia unachanganyikiwa. Chama cha ushirika nao wananyonya pale. Juu ya chama cha ushirika kuna kitu kinaitwa bodi ya korosho, na yenyewe inanyonya shilingi 25 pale. Yaani wao wako ofisini Mtwara, hawana kazi. Ndio maana wewe mkulima unalima, wewe unayetoa mazao hujawahi kuendesha V8, lakini anayekula shilingi 25 yako anakuja na V8 kwako. Sasa chama cha ushirika nacho kinanyonya. Kule juu wameanzisha cha nne kinaitwa KCJE, kinaitwa Korosho Cooperative, ngoja ili nisikosee, kinaitwa KCJE, Korosho Cooperative Joint Enterprise. Hicho kimeanzishwa hivi karibuni na chenyewe kitakaa pale, kina shilingi kama 30 ambazo kitanyonya kutoka kwa mkulima. Na cha ajabu, aliyekuwa mtendaji mkuu wa TANUKU, si kuna chama kingine cha ushirika kinaitwa TANUKU, TANECU, si TANECU. Mtendaji mkuu wa TANECU ndio amehama sasa, ameona huku kwenye TANECU hakuna mkija Ndiye anaenda kuwa aliyekuwa manager wa TANECU anaenda kuwa sasa mtendaji mkuu wa KCJE. Sasa kule nako kwenye ununuzi, yani kwenye ununuzi sasa pale nimeeleza mkulima amenyonywa moja kwa moja, vyama vya ushirika, si chama. Baadaye anakuja sasa mnunuzi. Mnunuzi ya kwanza kabisa wanakula asilimia 16, inaitwa export levy. Sema export levy. Kila kilo wanakula shilingi 500. Shilingi mia ngapi? Naomba simu yangu bana, ili nisije wakasema oh, Heche anatueleza uongo si nini. Kila kilo ya korosho wanakula shilingi 500, inaitwa export levy. Na mnisikilize baadaye mtaelewa ninachotaka kusema. Sasa ngoja simu endelee kufunguka, inafunguka taratibu. Wanakula export levy shilingi 500, wanakula sijui gharama ya kuna kitu wanaita bima ya mtunza gara, sijui magunia, sijui nini, wanakula pale karibia nani nyingine 9, kodi nyingine 9. Jumla kuna kitu wanaita buyer price wananyonya pale, export levy wananyonya pale, union and AMCOS, AMCOS ambazo vyama vya ushirika hapa kwa wananchi wanavitaja kwa Kiswahili, ikifika kwenye mnunuzi wanaviweka kwa Kizungu ili wawachanganye msielewe ni nini. Kwa hiyo wanaweka tena union and AMCOS, ni vile vile vyama vya ushirika, hapo wameandika Kizungu. Kwa hiyo tena kwa mnunuzi pale wanachota shilingi 100 union and AMCOS. Kwa hiyo jumla huku wamekula 100 na kule 100, na nitaeleza maana yake. Crop cess jumla wananyonya karibia shilingi 1,200 kutoka kwa mnunuzi kwa kilo moja. Sasa nikisema shilingi 25, watu wengine wanasema huyu mtu ana roho mbaya tu, shilingi 25 kitu gani? Kwa hiyo unafikiri ni kidogo. Fanya hivi, mwaka jana uzalishaji wa korosho ulikuwa tani 490,000. Sema tani 490,000. Sasa ukiweka kwa namba kwa wakulima tu, kwa zile walizokata shilingi 250 zile za wakulima kabla ya mnunuzi, na zenyewe nitaeleza, wamekata bilioni 123 milioni 480. Bilioni 123 milioni 480. Sasa nikisema bilioni, mamangu, sijui kama mnanielewa. Sikiliza Shehe, unanielewa nikisema bilioni? Yaani bilioni moja ni milioni 1,000. Yaani bilioni moja, hesabu shilingi 100 iwe laki, laki iwe milioni, milioni moja, mbili, tatu, nne, tano ziwe 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 1,000. Ndio bilioni moja. Sasa wao kutoka kwa mkulima mwaka jana tu, ile ya direct kwenu, wamekula bilioni 123 milioni 480. Sasa kwenye kila bilioni kuna milioni 1,000. Sasa nyiwe wamekula 120 na ngapi? Ziko ngapi? Hiyo ya kwanza. Sasa kuna kitu kinaitwa mjengeko wa bei. Sema mjengeko wa bei. Sukari ikizalishwa kiwandani Kilombero, yule muuzaji ameshachukua faida yake, yani mzalishaji, inakuwa shilingi 1,200 au 1,300 mathalan. Hapo ameingiza sokoni, yeye anauza kwa ujumla au kwenye mifuko ya simenti. Yaani wazo hili akizalisha mfuko wa simenti, kuna bei anampa msambazaji kwamba mimi nakuuzia, ameshapata faida yake. Sasa pale kiwandani sukari inatoka kwa shilingi 1,200 mpaka 300. Hapa mnanunua shilingi ngapi? 3,200, si ndio? Inaongezeka shilingi 2,000 juu yake. Inatoka wapi hiyo? Rekodi vizuri, usijifiche. Usijifiche, wewe relax, haya ni mambo ya nchi, taeleza vizuri wala usiogope. Hiyo 2,000 ya jongezi inatoka wapi? Nani anajua? Ndio mjengeko wa bei. Kuna kodi ya serikali humo inawekwa pale. Kuna nauli inawekwa pale pale. Si mwisho wa siku, mraji wa mwisho unalipa shilingi 3,000 na mia ngapi?
Wote wa kile kitu ndio mradi wa mwisho wewe. Sisi CHADEMA hatutakubali ushenzi huo katika nchi hii. Tunao ardhi, tunayo. Nini kinakosekana? Nini kinakosekana? Siasa safi na uongozi bora, na ndio CHADEMA tunachotaka, ili tukomeshe haya matatizo. Watu hawa wanawaoneni nyie kama hamna akili, na wazungu wanasema insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia hizo hizo na kutegemea matokeo tofauti. Mwaka jana, mwaka juzi, mwaka 2023, kuna barabara hii ya kutoka, kabla sijazungumzia hii takataka wanayoita barabara, kuna barabara ya kutoka hapa kwenda kutoka Masasi Nachingwea Liwale, si ndio? Waliweka pale mkataba wa kasaini tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2023. Hiyo barabara imejengwa. Alikuja Mkapa akaambia nichagueni nitaijenga, akapiga kumi zake akaondoka. Akaja Kikwete, ari mpya, nguvu mpya, maisha bora kwa kila Mtanzania, kila mtu ataishi vizuri, akapiga kumi zake. Akaja Magufuli, yeye alikuwa hadi amezikariri, si barabara ya Nachingwea si lapi, kiwango cha lami, mkapiga makofi, akapiga kumi zake. Amekuja huyu mama sasa. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe una akili timamu, unaona ile ni gari, alafu mimi nakwambia hiyo ni pikipiki, alafu unakubaliana na mimi, mimi nakudharau tu. CCM wanakuja kila mwaka wanawaambia mambo yale yale bila aibu, wanarudi wanawaambia yale yale. Sasa nyie na CCM nani mjinga? Wanakudharauni. Ndio maana wanakuja hapa jioni kama saizi wanawaimbia nyimbo, sasa kumekucha, jioni kama sasa hivi kumekucha. Kumekucha wapi? Au eti wanawaambia CCM juu juu zaidi. Huko juu wanatafuta nini? Anakaa Mungu huko, hapa chini ndio kuna shida hapa. Watu hawana maji, watu hawana barabara, wao wameenda juu, wamesahau maisha ya Watanzania. Ndio maana tumekuja kwenu. Namna pekee ya kukata mzizi wa fitina ya uongozi wa nchi hii ni kupata katiba, katiba itakayolinda rasilimali za nchi hii, katiba itakayotupa viongozi wanaotokana na kura zenu. Haiwezekani ukawa na mbunge ambaye hujamchagua, hawezi kukusemea wewe. Haki ya Mungu nakwambia, maana mbunge kazi yake ni uwakilishi. Mbunge is a taxpayer representative. Huyu aliyechaguliwa na Samia. Ndio maana ukisikiliza hicho kinachoitwa bunge asubuhi mpaka jioni wanaimba Samia, Samia, kila akisimama tunamshukuru Samia, tunamshukuru Samia, sisi tukiwa bungeni, mnakumbuka mimi nilikuwa napiga winga ya kulia, katibu mkuu wetu alikuwa senta hafu, Tundu Lissu mshambuliaji. Mnajua lile bunge tulivyolipeleka mpera mpera, na wanakuja hapa wanawafanya maskini, alafu wanawaletea hoja nyepesi, hoja za udini, hoja za kubagua watu, sijui nini. Wanakuambia ni mambo ya kijinga kabisa, ili nyie mwasaidie wao kukaa madarakani. Divide and rule. Wanakuleteeni mambo ya udini udini. Nani anahitaji dini ya mtu katika nchi hii? Tunahitaji maendeleo. Kwa miaka 65 nchi iliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kila kitu, watu wake ni maskini, watu wake hawana elimu, watoto wenu wanafundishwa takataka shuleni. Mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma anaangua nazi. Maswali, baba yake Juma alikuwa anaangua nini? A, mapera; B, maembe; C, nazi, akiweka nazi tiki. Mama yake Juma alikuwa anapika nini? Wali, pilau, akiweka wali tiki. Juma alikuwa anacheza nini?
Wako anafundishwa hivyo, mtoto wa Mwigulu anafundishwa kwenye international school, aje kumtawala mtoto wako. Alafu mpo mnapiga makofi, mnashangilia. Umeweka kabendera kwenye nyumba ya bendera ya CCM, nyumba yenyewe inauliza ni uwe nisiuwe, malaika wanasaidia. Kama hujarogwa una nini wewe? Kama hujarogwa una nini wewe? Miaka 65, ndugu zangu watu wa Masasi, miaka 65 inatosha, inawatosha. Kama kuna kitu hawajafanya hawawezi tena. You can, sikiliza, wazungu wanasema hivi, you cannot teach an old dog new techniques. Huwezi kumfundisha mbwa mzee mbinu mpya za kuwinda. Wameshindwa, wamechoka. Tunahitaji nchi hii tuibadilishe. Tupeni, tuna uwezo huo, tuwapigie miaka 5 muone. Tupeni nchi hii, na namna ya kuipata kwa nyie kuunga chama hiki mkono. Lissu amejitoa kwa ajili yenu. Lissu amejitoa kwa ajili yenu. Lissu ni wakili mkubwa. Wameenda wanamwambia kubali tukutoe ndani tukupe fedha uende ukakae Ubelgiji. Amekataa kwa ajili yenu. Anateseka, amepigwa risasi 16. Anahitaji muunge mkono. Lissu amekataa, sitaweza kutoka ndani ya nchi kwa ajili ya watu wangu. Lakini nyie mnaoitwa watu wake hamzungumzi hata kuhusu Lissu. Mnazungumza kuhusu mpira, mnazungumza kuhusu mapenzi. Nchi yenu inateswa, nchi yenu inanyanyaswa, inatekwa. Tubadilike, tuna kila sababu za kubadilika. Hatuwezi kuendelea namna hii. Watoto wetu watakuja kupiga makaburi viboko vyenu. Lazima tubadilishe nchi hii. Miaka 65 huyu mama kwa miaka 5, mwaka wa Mwalimu Nyerere mpaka mwaka wa mwisho wa Magufuli, serikali ya Tanzania ilikopa trilioni 59. Kwa miaka 5 ya huyu mama wamekopa zaidi ya trilioni 54. Ziko wapi? Ziko wapi? Unaziona kwenye mradi gani? Mradi wa SGR umesimama, ni wizi kila kona. Huyu mama utafikiri wanafukuzana kuuza bandari ya Dar es Salaam. Mungu alitupa utajiri wa bandari, tunategemewa na nchi sita landlocked. Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda zinatutegemea sisi kupitisha mizigo yao. Amewakabidhi Waarabu wako milioni 3. Milioni 3. Sisi tuko 65. Mwaka 61 sisi tunapata uhuru. Nyie watu wa Masasi mpo 200,000. Nyie ni wengi kuliko Waarabu waliokuwa Dubai. Walikuwa 70,000 wanatembea peku, wanaokota collecting debts, wanaokota tende jangwani. Leo wako milioni 3, sisi tuko milioni 65. Sisi watu milioni 65 hatuwezi kuendesha bandari, eti tunawapa watu milioni 3 watuendeshe. Yaani nyie mnazaa ndondocha tu, hamna mtu mwenye akili. Na hiyo dharau. Na nikisema maneno haya watu wanafikiri mimi na ugomvi na Samia Suluhu. Sina shida na Samia as a person, kama binadamu sina shida naye. Nina matatizo na aina ya uongozi wake. Ndio shida yetu sisi. Hivi inakuwaje katika hali kama hii ya uchungu, watu wameuawa, umejiweka madarakani, wewe unamteua mkwe wako kuwa waziri, unamteua na mtoto wako kuwa waziri. Hivi hao watu wakiharibu utawajibisha vipi? Kwa sababu kwenye serikali kuna wakati unamwajibisha mtu na kumfunga. Sasa hebu niambie, mama mkwe anaweza kumfunga mkwe wake? Bwana, sasa kwa nini tunafanya hivi? Hebu fikiria hivi, nchi hii sisi tumekuwa kwenye dunia huko kuna kitu kinaitwa carbon credit, hewa safi. Nchi zinazozalisha hewa safi. Kuna nchi za viwanda vikubwa duniani zinazalisha hewa ya ukaa, zile zenye viwanda vikubwa vya chuma, vya magari, wanakatwa fedha zinapewa nchi zenye misitu mingi ili ziendeleze misitu itoe oksijeni duniani. Ndio unasikia kama msitu wa Amazon huko Brazil, hata mtu akienda kukata miti mle dunia nzima inapiga kelele, lakini msitu wa watu wa Brazil, kwa sababu ule ndio unaonyonya hewa chafu ile ambayo CCM wakipita maduka.